Na wanapenda sana pia kuongea kwa Kiswahili huko. Kuna watu wengine sana hata pia wanajifunza Kiswahili kwa ajili ya biashara. Ya biashara ndio wanapenda sana kupata pesa kutoka Kiswahili.
Oh, kwa ajili ya biashara. Pesa.
Ndio, ni mimi niko na wanafunzi wengi sana kwa kweli, yani Kiswahili.
Je, una wimbo wowote wa Kitanzania labda unaofahamu au muziki kidogo?
Wimbo bila shaka sisi tumeshasema hata pia mziki na nyimbo kwa jumla ni hata pia ni njia au namna maalum ambapo wewe unaweza kuboresha lugha yako.
Naam,
Nilipokuwa huko katika kitivo, mimi nilikuwa mara kwa mara nilikuwa nasikia kwa mziki, kwa nyimbo.
naam, naam.
Lady Jaydee nampenda sana, Diamond nampenda sana, Ali Kiba nampenda sana kwa kweli.
Ya, umemtaja. Naam.
Wao wana sauti nzuri, sauti safi, wanaimba kwa njia nzuri sana kweli. Hata pia kuna watu wengi sana wanapenda kusikia kwa nyimbo za Kiafrika kwa jumla, sawa itakuwa Kihausa, Kiswahili, yani kwa lugha yote, kwa sababu mziki ni tune, sawa, ni safi sana.
Mm. Naam, naam. Mm. Ya,
Ingawa mimi labda sifahamu Kihausa, ila mimi napenda sana kusikia maneno, kusikia mziki, ndio basi tu yeye.
ya, yale maneno ndio. Ya, naomba uwakaribishe watazamaji wa subscribe, yani huwa tunaambia wa subscribe jamani, chaneli yangu.
Ah, sawa. Yani kwa kweli kama mnapenda sana mazungumzo yetu ya leo, sisi tuko na mazungumzo mengi, tuko na mawazo mengi sana.
Mm, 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 yeah.
Hata pia tuko hapa pamoja na kakangu Simon. Kwa kweli yeye ni yani, sina la kusema wallahi, sina la kusema ila yeye ni kakangu mpendwa, yeye ni mtu mzuri sana.
Mm, naam,
Kama nyinyi mnapenda sana kufahamu zaidi na zaidi kuhusu lugha ya Kiswahili, kuhusu kuboresha lugha yoyote, hata pia sio Kiswahili tu, naweza kufanya subscribe na kuona video zetu zote, Mwenyezi Mungu akipenda.
yeah. Mm, yeah.
Na hata pia sisi tunatakieni kama siku njema yenye mafanikio au
Mm. Ya, siku njema yenye mafanikio mengi, na pia chaneli hii ina vivutio vingi. Ninatembelea maeneo mengi ya nchi takatifu, nchi sehemu takatifu hapa Misri ambazo zina vitu vya kihistoria, msikiti wa Al-Azhar University pale tu, sehemu Bikira Maria, Bibi Mariam, na paita Bibi Mariam kama Bikira Maria mama wa Yesu alipoishi Mahadi huko kote kote, historia ya Misri inapatikana.
kitu kizuri kweli. Karibu sana, karibu. Na wewe unakaribishwa sana kwa kweli, mahali popote, wakati wote, Misri hapa.
Asante. Ya, asante sana, nashukuru kwa wema wako, kwanza kwa kukubali kufika kwangu hapa.
Asante.
Mungu akubariki. Tungesema yani shukran jazilan, yani tukasema baiti baituki, nyumba yangu ni nyumba yako, yani mubarakun.
Ah, haya. Bila shaka.
Mungu akubariki na uendelee kufanikiwa katika shughuli zako.
Na kwako pia, nawe pia, asante sana kweli, nakushukuru.
Asante sana, shukran.
Haya, kwaherini.
Subscribe, kwa heri.